Kristo. Na mnaweza nikosoa kama nimekosea, si ndio? Tunaelewa kwamba Islam ilitokana from Ishmael, mwana wa Abraham, si ndio? Na kawaida kidesturi tunajua mahali ulitoka huwezi sahau traditions. Tunaambiwa sisi wale watu wako between 85 to 95, yani 1985 to 1995 ni tofauti, kwa sababu hao watu ndo wale watu wanajua tofauti ya, wanajua historia na wanaelewa hadi mahali kunaenda, lakini wale hukuja baada ya hao wakati hawajui ile historia, mara hawajui kile kinaendelea, lakini wale wako mbeleni wanajua historia na hawajui kile kinachoendelea, kuelewa. So swali langu ni hili, ni muhimu sana kuelewa historia yako, ambapo ni kitu ambacho ningependa kuassume kama Ishmael angeweza kuconsider kulingana na kidesturi, iwapo mawaidha ya mamake yale aliyomwalao kuaccept mawaidha ya mkubwa wake, angekubali kukubali hiyo historia. Sasa swali langu ni hili, mbona dini ikaibuka ingine, ama tunaweza liita aje, kanisa lingine likafunguka hapo ambalo lina maadili tofauti na lile la zamani?
La zamani. Asante sana. Haya, Ustadh Hassan Kariuki. Kwa nini makanisa yamekuwa mengi na kulikuwa na moja zamani?
Nafikiri ndugu yetu ameuliza swali mzuri sana, kwa sababu angetaka pia kujua na historia, kwa sababu kama vile anavyojua ama kama vile usoma ama usomeshwa, uambiwa ya kwamba Ismaili ndio alileta Uislamu na Isaki ndio alileta Ukristo. Nafikiri kwanza hapo, nafikiri ni kutoa watu kufahamu na kujua historia inasemaje, kwa sababu Ibrahimu ndio alikuwa baba ya hawa watoto wawili. Alikuwa ni baba wa Ishmaeli na baba wa Isaka. Na kuna kitu aliacha kabla hajaondoka duniani. Kwanza katika tukisoma kitabu cha Mwanzo 18:18, kuna vile kuna maneno Ibrahimu aliacha kama wasia. Kama vile wewe hata uko na watoto wako unawachia ile wasia, yani mimi nikiondoka duniani mfanye hivi, hata wasia utadumu.
Ambapo mambo hata yakabadilika, ule wasia utakuwepo.
Sasa katika Mwanzo 18:18 inasemaje? Hebu nataka tusome kidogo tuone namna gani.
Ndio hii 18 alafu 18. 18 iko wapi? 18. Ikawa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kuwa atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanyie haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akaitimizie Ibrahimu ahadi zake.
Naam, naam.
Naam.
Katika Biblia tunacho kifungo kinachoeleza kitu kama hicho. Naweza kuwa sijaifahamu Biblia yote jinsi unavyoifahamu Quran. Kudhoofika kwangu tu huko, lakini mkanipa nafasi ni Google naweza toa hicho hicho kifungu. Na hapo ndipo nasema kulingana na Biblia yatueleza kwamba ni Mungu mwenyewe alimueleza wakati alipokuwa anatoa Isaka kama kafara kabla. Huo Mungu ule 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 ndo nafikiria naye pia ndo alimwachia uipi huo. So vipi nashindwa kuelewa mbona watoto wawili wa baba mmoja wakaibuka tofauti? Wapi mmoja alikiuka mwingine akaweza?
Mfano hii
Kwanza wacha turudi kwanza pale Mwanzo 18:18. Ibrahimu anasema ataamuru wanawe waishike njia ya Bwana. Wanawe. Wanawe ni akina nani? Najua wanawe wengine wanaweza kusema hapana, huyu alikuwa mjakazi, huyu alikuwa hivi. Lakini wacha tujue hawa wanawe ni akina nani. Mwanzo 25 6 anzia 6-7 hapo. Tujue wanawe kabisa, kwa sababu unaweza kuambia mtu mwingine aweze kusema hapana, yule hakuwa mwanawe, alikuwa mtoto wa mjakazi. Mwanzo 25 anzia 6.
kitabu cha Mwanzo 25 5:6.
Naam.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Naanzia 7.
Nianzie 7.
Naam.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Ndio.
Ibrahim akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake, Isaka na Ismaili wanawe.
Naam. Tulia hapo sasa. Sasa hapo ndio nimekwambia ile wasia ambayo iliachwa pale, alisema atawaambia wanayo waishike njia nani? Ya Bwana. Na njia tunajua ni dini kwa njia ingine. Kwa sababu hata ukisoma Yohana 14:9 inasema mimi ndimi njia, uzima na mtu haendi kwa Baba bila kupita kwa njia nini? Kwa hivyo njia ni mwelekeo ama dini, ndio hiyo dini. Kwa hivyo Isaka na Ishmaeli waliambiwa waishike njia ya Bwana. Wote wangapi? Kwa hivyo Ismaili hawezi kwenda kando na Isaka hawezi kwenda kando, lazima waishike njia ngapi?
1.
Moja. Na tena hapo chini ikasema watakuwa hiyo njia itakuwa ni ya haki. Hebu soma hapo chini kwanza, ile tulikuwa tumesoma 18:18.
18 18.
Ndio tufafanue hiyo kwanza, tumalize hii ndio tuende kwa hiyo nyingine. Mimi najua ile unasema.
18 18, mambo ni ya mwanzo.
Tunaenda vizuri.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishikie njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu.
Ndio. Ndio. Kwanza kitu kwanza watakuwa hawa watoto wawili, ile njia ya Bwana wataishika itakuwa ni njia ya haki na itakuwa na hukumu. Sawa? Unaona sasa hapo tumeenda vizuri? Kwa hivyo hapa tunaambiwa huyu Ismaili na Isaka, ile njia wataishika itakuwa ni ya haki na itakuwa ni njia ya hukumu. Sasa sisi tukirudi katika upande ya Uislamu tunaangalia, je, hii njia ambayo ilikuwa imesemekana na Ibrahimu tangu zamani wataishika njia ya haki ni njia gani? 3:19 Quran.
Muda kidogo unanipa nasumbuliwa pale.
Nakupa sahi.
Imetoka hii ya 27, 127 ya Ibrahim bado.
Nilikuwa nataka utoe ile nilikuwa nimekwambia.
Kuhusia wanawe 32 Ibrahim na akawahusia wanawe.
Naam, soma.
Hii ni Qur'ani sio Biblia. Qur'ani 232 na 1. Kumbukeni habari hii. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaiacha dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anatia nafsi yake katika upumbavu? Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii. Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Na Ibrahim akawahusia wanawe haya, akawahusia haya wanawe Yakobo pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nyinyi mmekuwa wanyenyekevu. Maana yake mmekuwa Waislamu.
Nafikiri umesikia hapo ndugu yangu.
Nimesikia.
Tumeweza kufafanua ile aya ya kwanza, ile ya Mwanzo 18:18 kuhusu njia. Sijui unasemaje?
Kulingana na mawaidha na wasia niliyoupata, kulingana na kitabu kitakatifu, naweza sema hivi, kina uhakika.
Naam.
Manake Ibrahimu aliwapa wanawe dini na akawaeleza kinagaubaga hivi ndivyo mambo yalivyo.
Naam.
Lakini cha muhimu ni kwamba iwe ya kweli na haki. Sawa? Ambapo sisi wote tunaishi kama mandugu na madada.
Ni kweli.
Kulingana nami, kwa kweli nimelelewa kwa Kikristo na nimekuwa kwa Kikristo. Sijui tofauti na wewe, pengine ulikuwa Mkristo ukageuka Muislamu, haina tabu.
Naam. Naam.
Lakini sisi wote ni wanake Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu.
Naam. Naam.
Na huo Mungu haezi kuwa na ukweli mbili.
Ni kweli.
Ndio maana nawapa Tunaweza hitaji congratulations na wa appreciate kwamba mwelewa kitabu chenyu hivi.
Yes. Naam. Naam.
Na mimi dini yangu naye sijaweza kuielewa, naweza quote verses nyingi sana, lakini siwezi ichambua hivyo mnavyosema, kwa manake mnaweza chagua kitabu kimoja na mnaweza chenda hapo mbele na hapo chini, unless mimi nimekipitia kabisa kabisa, siwezi, ambapo ni kudhoofika kwangu kidini makosa yangu.
Naam. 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 Naam, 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 naam.
Lakini tunachokubaliana sote ni kwamba dini ni moja ya Ibrahimu.
Naam, naam. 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 Naam.
Asante sana.
Asante sana.
Tushuke sasa.
Naam, sasa.
Nimewashukuru.
Tushuke sasa.
Sasa unakimbia.
Shuka ndio tukuonyeshe hiyo dini ya Ibrahimu.
Na hapa tu muda, na hapa tu muda.
Anaomba ukimbie.
Thunagogi nĩ kũrĩa arutani a watho marutanagĩra ũhoro wa Ngai.
Nĩguo Biblia ĩrauga.
Isiraeli. Ĩĩ, Isiraeli.
Asante. Mzee, nisomee hiyo verse ndugu yetu anatupatia. Yesu alienda kanisani.
Kwa Biblia.
Amesema iko.
Oh, Yesu alienda kanisani.
Amesema ni sinagogi.
Eh,
Oh, Yesu alikuwa anaenda sinagogi.
Synagogue.
Oh, ile 16 Luka.
Oh, haya.
Hebu tusome.
Akaenda Nazareti, hapo alipoliliwa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo na siku akaingia kama unaona. Ũguo Jesu mũthenya wa ibada rĩ nĩ athi nyũmba ĩretwo atĩa?
Synagogue.
Asante. Nĩ thinagogi nĩkĩ?
Niĩ ndaũkĩtwo atĩ nĩ kanitha.
Thengio. Wewe mwenyewe ũgataũkwo. Ĩ niĩ nawe na Bibilia nĩ ũraria ma?
Nĩ Bibilia.
Thengio. Rĩu tũrie Bibilia thinagogi nĩkĩ kana atĩa?
Ni sawa.
Tusomee nini maana ya sinagogi baba?
Wacha aone na macho yake.
Angalia na macho yako.
Ndio hii sinagogi.
Hiyo ni King James na
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Ũguo Bibilia ĩrauga Jesu athiaga thĩinĩ wa kĩ?
Mũthigiti.
Tini ndĩrauga no ũrauga. Tiga gũtheka mũthuri, nĩ ndĩrauga kana nĩ Bibilia.
Nĩ Bibilia.
Nema.
Ũguo Jesu arauga athiaga sinagogi ambayo ni nini?
Msikiti.
Unaona, ili wewe ufuate Yesu lazima uende wapi?
Msikiti.
Uko tayari tumfuate Yesu msikitini?
Haya, sasa niko na swali.
Uliza.
Swali limekuja sasa.
Ehe.
Kama Yesu alikuwa anaenda msikitini, na kama nataka kufuata Yesu niende msikitini, na mimi naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kama vile Biblia inaniambia.
Ehe. Ndio. Ehe. Asante. Asante.
Nyinyi mnaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Asante. Mimi na wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Ni Yesu.
Asante. Kwa hivyo lazima tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Unasemaje tuulize Yesu kama ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu?
Muulize.
26:62 Mathayo. Toa yako pia baba.
Toa Biblia yako.
Ni sawa tu.
26 20.
62. Kama cherehani baba.
Au sijali baba.
Naam.
62.
Ehe.
26:62, mambo ni ya Mathayo.
Mathayo. Inasemaje?
Kisha kuhani mkuu akasimama
Yesu ako mahakamani.
akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ehe. Maliza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ehe.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Akamwambia nakuapisha utuambie. Ũguo Jesu nĩ Mathayo 26:62.
Hapo ni wapi?
Nĩũgũthoma yaku ya Gĩkũyũ.
Ndio tunaanzia hapa.
Nini?
Hingũra mĩrute yacenjia rĩ ũtũhũre kobi.
Ingora yako
Ruta. Ruta yaku. Ruta yaku.
Ĩno nĩ ĩrĩa ya tene.
Nishikie hizi.
Mathayo.
Mathayo 26:62. Kwanza nĩ ya Gĩkũyũ nĩ njega mũno ĩno. 62.
62.
Nĩ wamĩona 62? Ta mĩthome na Gĩkũyũ.
Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩrũgama akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ ũndũ ũgũtũcokeria?
Ehe. Asante.
Nĩ atĩa ũhoro ũyũ andũ aya maragũthitanga naguo?
Ehe.
Nowe Jesũ agĩkira ki.
Ũguo Jesu e mahakamani nĩ kũria arorio ciũria nĩma? Jesu orio kĩũria gĩkira nĩguo? Endelea.
Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmwĩra atĩrĩ, ndakwĩhĩtithia na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo nĩguo ũtwĩre kana we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai.
Ndĩrakwĩhĩtithia ũtwĩre mwana wao. Nona Jesu nĩ kũhĩtithio arahĩtithio auge kana nĩ mũriũ wao.
Wa Ngai.
Auga nĩ mũriũ wa Ngai, niĩ nawe twĩtĩkie nĩ mũriũ wao.
Wa Ngai.
Ĩ arega.
Na reke twambe tũthome.
Ĩ arega.
Reke twambe tũthome.
Rĩkia.
Tũthome, reke tũthome, reke
Reke twambe tũthome.
Rĩkia.
athome.
Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ woiga.
Ĩĩ.
We nĩwe wauga ta thaa ici watwĩra Jesu nĩ mwana wao.
Wa Ngai.
No rĩu Jesu arauga atĩa? Rĩkia.
No rĩrĩ, ngũmwĩra atĩ kuuma rĩu nĩ mũkuona mũrũ wa mũndũ aikarĩte guoko.
Ehe. Cokera rĩngĩ. Tiga gũtheka, cokera rĩngĩ. Ti niĩ, mũrũ wao.
Nĩmũkuona Mũrũ wa Mũndũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ũhoti, agĩũka arĩ matu-inĩ ma igũrũ.
Ũguo Jesu eta mũndũ mũriũ wao.
Mũrũ wa Mũndũ.
Nawe ũramwĩta wa Ngai nĩ haugĩte ũmwĩte ũguo. Niĩ nĩndakũhe harĩa augĩte tũmwĩte wa mũndũ. Rĩu we nĩ haugĩte etwo wa Ngai.
Ni mũndũ wa mũndũ.
Ũrenda harĩa augĩte we nĩ
Ama ni mũndũ wa mtu.
We na kanua gake. Niĩ ndiakũhe akiuga na kanua gake ti mwana wa Ngai.
Mtu wa mtu.
Rĩu ndenda we wone harĩa arauga na kanua gake nĩ mwana wa Ngai. Anatupa haya, Yesu anakiri kwa mdomo yake yeye ni mtoto wa Mungu. Mimi nimempa Yesu amekataa, sasa yeye atupe Yesu akikubali.
Hapo sikumbuki.
Hapo ukumbuki, si ati ukumbuki. Aya hiyo hakuna rafiki yangu.
Hakuna, haipatikani kwa Biblia. Hakuna.
Na mundu wothe ugite Jesu ni mwana wa Ngai ri, aingĩrĩtwo nĩ ngoma nena maũndũ maingĩ.
Yesu.
Gũtirĩ mũndũ wĩ nomo Bibilia-inĩ ũrauga Jesu nĩ mwana wa Ngai.
O arĩa maugĩte ũguo maihũrĩtwo nĩ kĩ?
Arĩa marĩtie Jesu nĩ mwana wa Ngai rĩ, othe mena kasoro kwa mujibu wa Biblia.
Okay.
Mfano Yohana 8:33 ama anzia 32. Reke wĩigue.
Yohana 8:33.
Na ikitosha hiyo Marko 3:11.
30 na ngapi?
Na 3.
Inasema wakimjibu sisi
Ngoja atoe yake, ngoja atoe yake.
Anzia 32.
32. Haya sawa.
Twende.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawahi
Niki?
hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mmetekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
3:11 Marko.
Haya.
3:11 Marko.
Hapo hapo. Asante sana.
Hiyo imenikimbia.
Jali 3:11 mambo ya Mariko.
3:11 Marko. Marko. Ndiye Marko thutha. Ngura Marko.
Na pepo wachafu 3:11 mambo ni ya Mariko.
3:11 3:11. Ye. Ye thutha.
Inasema
Wameona ithatũ. Ithatũ. Ithatũ 11. 11. Wameona?
inasema 3:11 na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia sana wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Nani? Wakilia? Yeye.
Akawakataza sana sana sana.
Sana. Koguo mapepo nĩmo marauga Jesu nĩ mwana wao.
Wa Ngai.
Nake amera amakania kĩ?
Citikoige.
Rĩu we na Jesu nĩ ũraria ma.
Atakĩmakanirie tondũ we tiwe.
Nĩ amaka we no ũrege we no wĩrege we.
Aca, matiendaga anĩrĩre mbere ya ihinda rĩa.
Hatirĩ handũ marauga matikanĩrĩre. Aca hatirĩ hau.
Ĩni akĩmakanagia kuga ũguo.
Hatirĩ hau. No aciarire Jesu.
Mariamu.
Mariamu nĩ Ngai kana nĩ mũndũ?
Mũndũ. Mũndũ.
Mũndũ aciara aciaraga kĩ?
Mũndũ.
Ũguo tondũ Mariamu nĩ mũndũ aciara aciarire ũ?
Mũndũ.
Ĩni, Jesu nĩ mũndũ ti mwana wa Ngai. Na nĩ ararĩ we rĩu thaa ici Jesu ekũ? Thaa ici tũraria.
E gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ĩni.
E matu-inĩ. Ũrauga atĩa tũthiĩ matu-inĩ tũmũri kana nĩ mwana wa Ngai kana ti mwana wa Ngai?
Matuine, matuine.
Tũgũ
Kũu matu-inĩ thaa ici tũgũthiĩ atĩa? 7:55 Matendo.
Mambo ni ya matendo.
Anauliza tutaenda aje ati huko mbinguni.
Tutafika.
Hingũra yaku.
Fungua yako.
Ndagĩka ĩmwe nĩ ũgũthiĩ, hingũra yaku.
Mtaenda, usijali, mtaenda.
Matendo, Acts of Apostle.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
7:55.
Maneno ya Mungu tunaongea.
Ũyũ haha.
Ngapi?
7. We thimũ tu no weterere hanini.
Oh, thimũ. Nĩ thimũ ĩtigaga kũiywo.
7:11. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia haha. Sawa.
7:55 umepata?
7:55.
Hujafika hata 7.
7.
7:50.
Atũmwo mũgwanja, atũmwo mũgwanja, 55.
Haha. Ona 55. Ona 55 ĩno haha. Twende.
Sawa.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akaitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Safi. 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 Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Nime. Safi. Rudia. Rudia. Maliza. Maliza. Jesu kũrĩa matu-inĩ nĩ mwana wao?
Adamu.
Ti mwana wao.
Mwana wa Ngai.
Tondũ Ngai ndaciaraga nĩ gwĩka ekaga atĩa?
Ombaga.
Ĩĩ, Ngai nĩ mũmbi ti mũciari, sawa? Ĩĩ. Wĩna kĩũria kĩngĩ? No tũtinakuonia Jesu nĩ mwana wao, nĩ tiguo? 3:6 Marko. Yesu ni mtoto wa nani?
6:3 mambo ya Mariko.
6:3 Marko. 6:3 Marko, tumuoneshe ndugu yetu. Tumemshamuonesha Yesu si mtoto wa Mungu, sasa ni mtoto wa nani?
Mtoto wa nani?
3:6 Marko. 6:3
6:3 mambo ya Mariko.
6:3 Marko. 6:3 Marko.
Inasema
Ehe. Huyu Yesu si yule.
huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu.
Safi. Rudia. Kumbe Biblia inatambua Yesu ni mwana wa nani?
Mariamu.
Sio nani?
Mwana wa Mungu.
Ti mwana wa Ngai mũthee. Tondũ Ngai ndaciaraga, nĩ mũmbi. Ngũrie kĩũria kĩhũthũ.
Ciariro.
I wish nakumbuka ile maandiko inasema
Ciariro.
Uga nĩtũgũkũhe.
Ciaraga na ciariro.
we niwe mũrũ wakwa ũmũthĩ nĩ ndagũciara.
Nema.
Mungu ndiye alisema. I wish na yakumbuka.
Ati wewe ni mwanangu leo hivi nimekuzaa mimi.
Kuna maandiko inasema ni vile sikumbuki. Ipo.
Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Isaka?
Isaka mũrũ wa Ibrahimu.
Nĩ ũmũĩ?
Maandĩko nĩ marandeithia kũmenya.
Asante. Baba wao nũ?
Ibrahimu.
Wĩna uthibitisho Ibrahimu nĩ baba wao wa coti? Yaani nĩ makomire na Sara magĩciara Isaka.
Ndirĩ handũ thomete ũguo.
Ĩni hatirĩ. Isaka arega gũtuĩka mwana wa Ngai nĩkĩ na ti coti ya Ibrahimu nĩ Ngai wamũheanire? Hau nĩ twagucia. Ũria kĩũria kĩngĩ kĩmwe twenderee. Ũria kĩmwe.
Swali moja.
Reke ngũrie kĩmwe niĩ kĩnini njoke ngũhe mũthuri ũyũ.
Funga hii biashara ya jamaa.
We rĩ, nĩwohete kĩremba nĩguo?
Ngani biashara?
Jesu nĩohete kĩremba?
Kwa biashara.
Songa kwa Ali, songa kwa. Ali, songa kwa.
Nĩ arĩ naguo.
Mchungaji, songa tu, songa tu.
Ĩĩ nĩ arĩ na tama.
Kĩremba.
Ũyũ akĩrĩ tama mwerũ.
Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, kĩremba.
Gũkũ nĩkuo gĩtagwo kĩremba.
Asante. Jesu nĩ arĩ ehwa?
Ĩĩ ni akĩrĩ na tama.
Ta tũhe verse ĩyo niĩ ũbatithie.
Ngũhe ngũbatithie.
Ĩni.
Ndiraririkana wega.
Aya, ũkũrinũ wĩna mĩaka igana?
Niĩ mĩaka 6.
Aca, ũkũrinũ wenyewe wĩna mĩaka igana?
Wĩna mĩaka 90 kĩndũ ũrorete 100.
Kuma wanjirie. Asante, tuge nĩ 100. Twahũra mĩaka 100 nĩ 19K.
1930s na kũu. 19
Nĩ 20.
19 huko.
Nĩguo? 1920 gũkũ kwarĩ na wĩyathi?
Bado.
Bado. Ũguo gũtiarĩ kĩ?
Wĩyathi.
Gũtiarĩ na kĩndũ kĩretwo andũ tarĩ kũ?
Tarĩ kũ?
Nĩ kwarĩ na akorino 1920?
Nĩ kuga marĩ kuo.
Ah, marĩ kũ?
Ĩ mehithĩte tarĩ angĩ kũrĩa ĩ kũu gĩthaka-inĩ.
Kũ? Acio angĩ tondũ nĩtũmonaga othe marĩ na dread rĩ, nĩ ũrĩkũ ũmwe wonire Mau Mau ena kĩremba?
Songeni, songeni.
Oh, sorry.
Sawa kazi. Sawa kazi.
Eh?
No amenya ma Jesu arauga atĩrĩrĩ, 17:17 Yohana. Thikĩrĩria Jesu ũrĩa arauga. Yaani Jesu nĩwe mwarimũ witũ nginya ithuĩ ithĩramu, na watuĩka mũithĩramu wage gwĩtĩkia Jesu, we ndũrĩ mũithĩramu. Ndiũĩ kana nĩranyita rĩngĩ. Ndakwĩra we watuĩka mũithĩramu na wage gwĩtĩkia Jesu, ndũrĩ mũithĩra.
Ndũrĩ mũithĩramu.
Ũguo we watuĩka mũithĩramu no nginya wĩtĩkie ũ? Jesu. Wanyita? Ehe, 17:17 Yohana.
Mambo ni ya Yohana 17:17 inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Nane kweli? Ndilo. Ndio. Nipe maiki. Kumbe Yesu anasema neno la Mungu ndio nini?
Kweli.
Kwa hivyo wewe lazima uongee kweli, uwe wa nani?
Wa Mungu.
Sasa tuambie kweli. 1920 nĩ kwarĩ na mũkũrinũ Kenya. Nĩgetha wone rĩu sarakasi arĩa irokĩra.
Kũringana na mĩaka ĩrĩa menayo rĩ, marĩ kuo.
Asante. Akorwo marĩ kuo kanitha ya mbere Kenya nĩ ĩrĩkũ?
Ndirĩ sure.
Nĩ Gathoreki.
Oh, ya mbere.
Nginya thĩ ng'ima.
Oh.
Inyuĩ mũngĩkorwo atĩa mbere ya Gathoreki na Gathoreki nĩyo ya mbere? Nĩwe ndĩraria nawe, tigana na ũrĩa nĩ niĩ. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, uokoe nafsi yako ndugu yangu. Uokoe nafsi yako.
Kiaje?
Kuokoa nafsi yako lazima ukubali Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Hakuzaa na hakufanya nini?
Si ni kweli Mungu ni mmoja.
Unaamini Mungu ni mmoja? 21:107 Qur'an.
21:107 Qur'an.
Tathikĩrĩria Qur'ani ĩrauga, nĩ ũrĩ wona Qur'ani?
Omar shika.
Eh? Rĩu tathikĩrĩria Qur'ani ĩrauga, we wauga Ngai nĩ ũmwe rĩ.
Ndio umeanza kazi.
Na Biblia ĩrauga we wetĩkia Ngai nĩ ũmwe rĩ, ũrũgamĩte ũguo ĩ. Majini maretĩkia Ngai nĩ ũmwe makĩrũgarũgaga. Rĩu we ũretĩkia nĩ ũmwe no nĩ ũhorerete.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani 21.
Rĩu tathikĩrĩria Qur'ani ĩrauga, wauga Ngai nĩ ũmwe rĩ, ĩrakwĩra we wĩke atĩa? Tathikĩrĩria ũrĩa ĩrakwĩra. Ti hinya witũ gũka gũkũrũgamia haha na ũkarũgama haha, nĩ Ngai ũkũrũgamĩtie hau ti ithuĩ. 21:108.
21. Sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ehe. Safi. Ni wangapi? Eh?
Je, ni swali unaulizwa.
Ehe. Je?
Je, mumesilimu?
Eh. Kwa hivyo ndugu yangu, ukiamini Mungu ni mmoja unafaa uwe nani?
Si nimeishi nikiamini Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo ukiwa unaamini Mungu ni mmoja unafaa uwe nani?
Uwe Muislamu.
Mkristo.
Andiko gani ukiamini Mungu? Wakristo wanaamini Mungu ni mmoja?
Eh.
Eh? Yesu sio Mungu.
Mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Nikikupea andiko Yesu ni Mungu kwa Biblia utakata, utakubali? Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ya ufunuo. Mungu mkuu, mkuu na Mwokozi. Kumbe Biblia inasema Yesu ni nani?
Mungu.
Unaamini hiyo?
Unaamini hiyo andiko? Hiyo andiko unaamini?
Ya? Tageithio nĩ mũthuri ũyũ hanini tondũ ndĩrona nĩ ngũtindĩkire mũno. Reke akũgeithie hanini.
Acha mzee akufundishe pole pole.
Mũkũrinũ?
Mos mos.
Kũhana atĩa?
Kwega.
Okay, niĩ njĩtagwo Kariũki. Nawe wĩtagwo atĩa?
Sege.
Chege. Rĩu Chege rĩ, ngwĩciria nĩ ũĩ ũhoro wa Ithĩramu, nĩ ũĩ hanini kana nĩ ũĩ mũno?
Kajuge ona ndiũĩ.
Ndũĩ ũhoro wa Ithĩramu. Nĩ wonaga ũrĩa mahoyaga? Mahoyaga atĩa?
Turĩtie maru magaturumithia mũtwe thĩ.
Magaturumithia mũtwe thĩ. Rĩandĩko rĩu rĩ rĩa gũturumithia mũtwe thĩ rĩ, nĩ ũrĩ warĩona thĩinĩ wa Bibilia?
Eh.
Ha.
Ndiraririkana no nĩ hano hĩndĩ ĩrĩa Johana oirwo agĩthiĩ na mwĩrĩ rĩ, onire ũtheri akĩremwo nĩ kwĩrũgamia akĩgwa thĩ agĩturumithia mũtwe thĩ.
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Ta ruta ibuku rĩa Mathayo 26 kamũhari ka 39.
Na Waswahili wasome yao, sio? Waswahili wasome yao.
Mathayo 26 kamũhari ka mĩrongo
Mathayo 26:39. Ndio hiyo.
39.
Na ndĩrenda ũthome, ndĩrenda athome we mwenyewe.
30.
Na tisa.
Agĩthiathia hanini agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩhoya akiuga, Awa, okorwo kwahoteka, gĩkombe gĩkĩ nĩgĩthengere. Ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we.
Ũguo Bibilia ya Gĩkũyũ ĩrauga Jesũ agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Nĩguo kana tiguo? Inyuĩ Akristo nĩ mũturumithagia ũthiũ wanyu thĩ?
Sasa
Nĩkĩ gĩtũmi na Jesũ nĩ aturumithagia ũthiũ wake thĩ? Tondũ Jesũ arauga thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 29, wĩrute mĩtugo yakwa niĩ. Akorwo nĩ ũranyenda ũbuate na wĩke ũrĩa niĩ ndĩreka. Rĩu inyuĩ Jesũ athire mbere hanini na agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, na inyuĩ Akristiano mũtiturumithagia ũthiũ wanyu thĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Tũngiuga ithuĩ Ithĩramu nĩ ithuĩ tũbuataga Bibilia rĩ, na inyuĩ mũtibuataga rĩ, nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩtie?
Ndingĩhota gũtua cira ũcio.
No tũtue tondũ wa rĩrĩ, inyuĩ mũtagĩturumithagia ũthiũ thĩ, na Jesũ nĩ aturumithia ũthiũ wake thĩ. Na nĩ Bibilia ĩrauga, ti ithuĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ, nĩ mũrĩaga ngũrwe?
Ithuĩ?
Ĩĩ, Akristiano nĩ mũrĩaga ngũrwe?
Aca.
We nĩ ũrĩaga ngũrwe?
Ĩĩ, nĩ ndĩaga niĩ.
Yandĩkĩtwo haha thĩinĩ wa Bibilia ũrĩe ngũrwe?
Ndirĩ ndaigua niĩ.
Ndũrĩ waigua. We nĩ ũrĩaga ngũrwe?
Niĩ ndirĩaga.
Ndũrĩaga ngũrwe? Oh, njũrie ũngĩ haha. We nĩ ũrĩaga ngũrwe?
Ĩĩ.
We nĩ ũrĩaga ngũrwe?
Ĩĩ.
Ũrĩaga yandĩkĩtwo nĩ handũ yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia ũrĩe ngũrwe?
Aca.
Eh? Rĩu thikĩrĩria ũrĩa Bibilia ĩrauga. Angorwo wĩ mũrĩi wa ngũrwe, wĩ handũ hairũ. Nĩ ũraigua? Haya, ta mũthome we soma Walawi 11:7. Fungua hii ya Kikuyu. Walawi. Walawi 11:7.
Mambo ya Walawi. Mbona mimi sioni mambo ya Walawi?
Maũndũ 11:7. Inasemaje? Eha.
Kutoka Mwanzo Walawi.
Eha, 7.
Na ngũrwe.
No yandĩkĩtwo haha. Yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, na ngũrwe nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie na magatukanĩra gatagatĩ na ndĩcokagia ithagumia, nĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Ũguo ngũrwe nĩ kĩĩ?
Nĩ mũgiro.
Ũguo ũngĩrĩa mũgiro mũthenya wa mũico Ngai agagũtwara kũ?
Jahanamu.
We nĩ wenda gũthiĩ jahanamu?
Aca.
Ũguo kumania na ũmũthĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩ?
Ngũrwe.
Bado Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai arauga mũndũ wothe ũrĩaga ngũrwe nĩ mũndũ wa mwaki-inĩ. Isaya 65:4. Ruta Isaya 65. Akorwo nĩ ũrĩaga ngũrwe, ũguo wĩharĩrie ũgũkambana na Ngai mũthenya wa mũico. Isaya 65 kamũhari ka 4. Ngũrwe nĩ mũgũtigana nayo. Niĩ ti ndĩrauga, nĩ Ngai ũrauga. Isaya
Tena
Isaya 65.
65 4.
65 4. 4. Athoma.
Ĩno. Nao matindaga o kũu mbĩrĩra-inĩ na makarara ngurunga-inĩ, ningĩ marĩaga nyama cia ngũrwe.
Marĩaga nyama cia ngũrwe.
Naguo thathi wa nyamũ iria irĩ mũgiro wĩ nyũngũ-inĩ ciao ciacio. Ningĩ moigaga atĩrĩ,
Nĩ athingu.
wĩrũgamie handũ haku mwanya, ndũgathengerere, nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru gũgũkĩra. Andũ acio-rĩ, matariĩ ta ndogo ĩrĩ iniũrũ-inĩ rĩakwa ya mwaki ũtindaga ũkĩgamba ci.
Andũ acio rĩ, No anyita. Koguo angorwo nĩ ũrĩaga ngũrwe, we nĩ mwaki thĩinĩ wa maniũrũ mau Ma Ngai.
Ma Jesu.
Ũguo kumania na ũmũthĩ ndũgacoke kũrĩa kĩ? Tondũ nĩ ĩkanĩtio thĩinĩ wa kĩ?
Wa Bibilia.
Tondũ ngũrwe nĩ mũgi.
Nĩ mũgiro.
Wĩna kĩũria?
Aca.
Tũrie kĩũria. Wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũria?
Hizo Waislamu.
Kwanza ndugu zetu Waislamu, lakini maadui katika imani, na ningependa kwanza kuwauliza swali, na ni swali na ambalo ni la msingi. Kwanza, kwa nini hamumwamini Yesu Kristo kuwa alitumwa ulimwenguni kote? Maana huyo ndiye ana uzima wa milele na ndiye atakaye kuja kuhukumu siku ya mwisho. Kwa nini hamumwamini Yesu katika siku ya mwisho? Maana atakuja na atawahukumu.
Kuna kitu umechanganya ndugu yangu. Umesema Waislamu watuamini Yesu. Kwanza umedanganya. Sisi Waislamu tunaamini Yesu, ndio tunajua mpaka guka ya Yesu na nyanya ya Yesu. Wewe unajua guka ya Yesu?
Kwanza
Nauliza, unajua guka ya Yesu?
Yesu ako na generation na
Ndio nimeuliza, Mariamu unamjua?
Namjua.
Babake Mariamu na mamake Mariamu wanaitwaje?
Kwa Biblia hiyo haijawekwa.
Asante. Kwa Biblia hiyo haijafanya nini?
Haijawekwa.
Haya, aliyekuambia Waislamu waamini Yesu nani?
Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye anasema katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:12 inasema aliye na mwana anao huo uzima, asiye na mwana hana huo uzima. So kwanza huyo ni Yohana ananishahidi na anasema
Subiri, andiko inasema anaye mwana anao nini?
Anao uzima.
Alisema mwana wa Mungu ama alisema mwana kadondi?
Kwanza tunajua huyo ni mwana wa Mungu.
Andiko gani Yesu anakiri kwa kinywa chake ni mwana wa Mungu?
Katika Yohana 9:36 Yesu ndiye anasema.
Yesu anakiri. Nisomee Yohana
Yohana ngapi?
9:36.
Yohana 6.
Yesu anasema ni mwana wa Mungu leo kwa kinywa chake.
Yohana 6:36. Yohana 6 Yohana 9.
9.
9 36. Haya.
Yesu aseme ni mwana wa Mungu.
Kitabu ni cha Yohana inasema, naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona umwonaye naye unenaye naye ndiye.
Yesu anasema unayenena naye ndiye.
Subiri hapo, kuna mahali, subiri, kuna mahali, subiri.
Ni mwana wa Mungu.
Andiko gani?
Hiyo hiyo.
Rudia.
9:36.
Rudia 36.
Naye akajibu akasema, ni nani wamwamini? Pole.
Ni nani?
Inasema, naye akajibu akasema, ni nani Bwana nimpate kumwamini? Yesu akamwambia.
Yesu anaulizwa swali, ni nani Bwana ili aweze kufanya nini?
Kumjua.
Kwa hivyo hapa ni Bwana anaulizwa, sio mwana wa nani?
Huyu ni kipofu.
Nauliza hivi, ndiyo anauliza Bwana, hajauliza mwana, sawa.
Hiyo andiko ni kama hujaielewa. Maana Yesu mwenyewe umeniuliza wapi kajiita mwana wa Mungu.
Wapi kasema yeye ni mwana wa Mungu?
Yeye ndiye amesema katika hiyo andiko. Ni venye hujataka isomo vizuri.
Mpe asome.
Andiko inabadilika.
Mpe asome, mpe asome. Some.
36 hii soma.
Inasema hivi. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Yesu ndiye anasema. Anauliza kipofu, Wamwamini mwana.
Hebu anza tena haya. Anza haya 35.
Naye
anza haya kwanza wewe, anza haya.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Yesu akasikia wamemtoa nje. Nani huyo Yesu alisikia ametolewa nje?
Ni mwenye alikuwa ni kipofu.
Asante. Kumbe Yesu amesikia?
Amesikia.
Amaliza.
Naye alipomuona alisema. Sasa Yesu akasema.
Sasa Yesu alipomuona nani?
Huyo kipofu akasema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani?
Sasa nani huyu anajibu?
Ni huyo sasa mwenye ameletwa.
Anajibu nini?
Anasema, naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Anauliza nani ni nani Bwana?
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema naye ndiye.
Kwa hivyo Yesu ameulizwa aoneshane nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na subiri.
Amesema unayenena naye ndiye.
1:14 Malaki.
Sasa umebisha hiyo tena.
Ngoja kidogo. 1:14 Malaki.
Mambo ni ya Malaki.
1:14. Ujanja hatutaki.
Mambo ya Malaki, lakini na alaniwe mtu mwenye kudanganya.
Unaona? Biblia inasema ukidanganya ufanye nini?
Ulaaniwe.
Kwa hivyo wewe tunakuambia umelaaniwa kwa kuwa umedanganya. Yesu ni mwana wa Mungu.
Sijadanganya.
Andiko gani sasa?
Nimetoa hiyo.
Andiko gani?
Hiyo nimetoa.
Yesu mwenyewe, subiri.
Andiko ya pili.
Maliza 38. Mahali tulikuwa. Wewe ulikuwa mjanja wewe. Kipofu amesema huu ni nabii. Maliza. Wewe hukumaliza chini, ulikuwa unadhania 20, maliza hiyo andiko chini.
Ilikuwa Marko.
Ilikuwa Yohana 9:36.
Yohana
Sasa maliza 37 mpaka 38. Subiri, subiri, subiri.
Haya.
Subiri.
Naanzia 35 moja kwa moja. Alafu nishikie hivyo hivyo.
Mjanja hakuna.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Kumbe sasa anayeripoti, subiri, anayeripoti Yesu alisikia ni nani?
Yohana.
Kumbe sio nani?
Yohana ndiye Akasikia
Nauliza, kumbe sio nani? Nasema hivi, subiri bwana. Kwa hivyo sio nani?
Sijakuelewa.
Rudia tena. Utanielewa, mimi najua utanielewa.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Yesu akasikia nini?
Wamemtoa nje.
Anayesema Yesu alisikia ni nani?
Yohana.
Kumbe sio nani?
Yesu.
Nasema sio nani?
Yesu alisikia kwamba wamemtoa nje.
Asante, maliza.
Hiyo story inaendelea kuisha. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Subiri. Anayetolewa nje ndiye anaulizwa kama anaamini nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe kipofu ndiye anaulizwa anaamini nani?
Anaulizwa kama anamwamini mwana wa Mungu.
Nani huyo?
Yesu.
Yohana bwana.
Kipofu ama Yesu?
Yesu ndiye anauliza unamwamini mwana
Hebu rudia.
Ujanja wa bukta.
Mchungaji, acha kurukaruka.
Subiri, subiri. Ujanja wa bukta bila mechi acha.
Inasema hii kitabu ni cha Yohana 9:36.
Soma.
9:36 inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Subiri. Ni nani huyo anauliza ni nani Bwana niweze kumwamini?
Ni huyo kipofu.
Kumbe sio nani?
Kipofu ndiye anauliza.
Nauliza kumbe sio nani?
Sio Yohana.
Na sio nani?
Yesu ndiye ameuliza.
Na rudia tena bana. Rudia tena. Ni brother ndukimwire.
Inasema
Brother aliyama ndugetigire. Ni nani anaulizwa hapa?
Nasema mwenye anaulizwa ni Yesu.
Unajua Kiswahili?
Ni Yohana, ni Yohana anaulizwa, sio Yesu.
Sio nani? Asante. Maliza hapo chini mzee tu, imeeleweka.
imeeleweka. Inasema naye akajibu akamwambia, umemwona naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasiona waone na wanaona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo.
Umeona rafiki yangu? Kumbe hapo sio Yesu. Andiko gani Yesu ndugu yangu anakiri? Mfano we brother, mfano 26 62 6 Mathayo 62. Mfano tu nakupa mfano. Yaani mimi nakupeleka direct kwa Yesu mahakamani. Huyu ndugu yangu ameshaelewa Kiswahili. Mimi najua Wakikuyu tuna shida ya kuelewa Kiswahili, lakini Kiswahili lazima uelewe rafiki yangu. Lakini ni ya Ibilisi. Maliza andiko.
26 62 mambo ni ya Mathayo. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu ako mahakamani anaapishwa aseme kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Majibu ya Yesu mimi na wewe tuifanyie nini?
Kwanza swali lilikuwa hivi.
Nasema hivi.
Niwaulize swali kama mnamwamini Yesu kama mwana wa Mungu.
Subiri. Andiko gani? Subiri kidogo rafiki yangu.
Umenipeleka hivi hivi,
Subiri. Ulisema hivi Waislamu waamini nani?
mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Haya, nikakwambia jitieni mila yangu mfanye nini?
Mjifunze kwangu.
Andiko gani Yesu anajishuhudia mimi Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndiyo nimetoa 9:36.
Hiyo ni kipofu, sio Yesu.
Hiyo umebisha.
Mimi Yesu ni mwana wa Mungu, aseme na mdomo wake.
Hiyo umebisha kweli.
Maliza hiyo andiko yenye uko hapo, maliza.
Mimi nitatoa shahidi mmoja.
Ngoja, maliza. Mimi nataka unipe andiko kama hii, andiko safi. Hata hitaji
Inasema na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
utuambie. Mwana.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
Yesu anajibu anasema tangu saa ngapi?
Mtamuona mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu amejishuhudia na kinywa chake yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Haya, tusaidie hiyo andiko mzee asome.
Yesu akijiita mwana wa Adamu.
Mimi Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi sijauliza hiyo, tumemaliza. Mimi nimetoa yangu kwa kinywa ya Yesu. Anajishuhudia yeye ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Andiko gani Yesu ni mwana wa Mungu?
Ziko mingi sana.
Moja sio mingi.
Ziko mingi
Moja Yesu aseme, si Paulo ama waandishi, Yesu aseme. Wewe unaelewa nikisema hivyo?
Yesu aseme.
Kama hauna unasema hauna, kwa sababu Biblia inasema sio kila kitu iliandikwa kwa Biblia.
Ziko mingi sana.
Moja.
Ziko mingi.
Moja.
Mariko 1:1.
Mariko 1:1 Mariko.
Moja moja, mambo ni ya Mariko.
Tumesema Yesu tumepelekwa kwa Mariko.
Moja moja.
Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ati Injili wa Yesu. Ai.
Nasoma.
Mwanzo wa Injili ya Yesu.
Mwana.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwana. Tulia. Na
Hiyo imesema mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu.
anasema ni nani? Nani anasema?
Mariko.
Ni andiko hiyo, ni Injili.
Nauliza nani anasema?
Nani alipewa Injili? Si ni Yesu?
Nani alipewa injili? Ni Yesu. Lakini hapa ni nani anaongea? Marko ama injili?
Katika Injili ya Yesu inamtaja yeye mwana
Subiri, subiri, soma hapa.
Injili
Subiri,
wa Mungu.
kama alivyoandika Marko.
subiri, subiri. Subiri, soma hapa. Soma hapa.
Injili kama alivyoandika Marko.
Injili kama ni yenyewe.
Hivi unataka kukataa Biblia?
Mimi sijakataa na kuuliza kama ni yenyewe.
Kama ni duplicate ama ni original.
Hiyo ni Injili.
Kwanza unajua wewe Mariko ni mpagani?
Si mpagani.
Leta imprimato rafiki yangu, toa imprimato hapo. Andiko la mwisho hiyo. Toa imprimato hapo. Mariko ni mpagani, Mathayo ni mpagani, Yohana ni mpagani, Luka ni mpagani na ni mganga kwanza Luka daktari.
Marko ngapi?
Tulia rafiki yangu. Marko 1:1 anzia dibaji yake tuangalie Mariko ni nani. Mariko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwanza Mariko si mwanafunzi wa Yesu. Ama ni mwanafunzi wa Yesu?
Marko.
Si mwanafunzi wa nani? Umefika Marko 1:1, rudi.
Ndio narudi hapo.
Rudi tena.
Marko 1:1.
1:1:1. Haya, sasa subiri, fungua hapa. Fungua.
Dibaji.
Aha, tusomee hapa. Soma.
Tangu zamani za kale mapokeo yasimulia kwamba Injili ya pili imeandikwa na Marko mwanafunzi wa Yerusalemu.
Ya kale. Malikuwa nani Marko? Wa nani? Maliza.
Inaendelea kusema aliyemsaidia Paulo
Aliyemsaidia nani? Kumbe Marko ni mwanafunzi wa nani?
wa Paulo.
Kumbe Marko ni mwanafunzi wa nani?
Wa Paulo.
Sio wa nani?
Lakini Paulo alitokewa na Yesu na akaonyeshwa mambo yote.
Lakini ni ya Ibilisi. Andiko gani? Alhamdulillah, wassalatu wassalam wa bilahi tawfik. Tunaendelea na swali lingine. Naomba ndugu yangu tusimame hapa kando kidogo, tufungue tu barabara na biashara kidogo. Alhamdulillah. Mzee, karibu. Nataka tutembee kidogo mahali kuna nafasi. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Kulingana na vile mmesema, na nasikia kuna utata ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Lakini tukisoma Biblia, licha ya kuwa vitabu vingi vinafafanua Yesu kwa njia tofauti, mimi naelewa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na maandiko kwa kitabu cha John. Nataka ufungue John.
3:16.
Hapana, sio John, wachana na John 3:16. Hiyo ni mimi naongelea sasa John 14. Fungua John 14.
14 chapter
14:1.
Wacha asome yake.
Fungua John.
Hiyo ni anaanzia moja.
14:1, hakuna shida.
Haya, John 14.
Haya.
Kwa baba yangu
Ndio hiyo
Ngapi nataka?
kuna makao mengi.
14:1. 14:1. Msifedheheke moyoni mwenu, munamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Wachia hapo. Wachia hapo. Amesema nyumbani mwa nani?
Kwa baba yake.
Kwa baba yake.
Ndio.
Kuna nini?
Kuna makao mengi.
Kwa nini amemuita baba? Hiyo ndio swali sasa.
Amemuita baba kwa sababu jina baba linatumika ni jina la heshima.
Hapana.
Ngoja kwanza, taratibu, taratibu. Katika Mathayo 6:9 inasema mkitaka kuomba muombe aje?
Inasema baba yetu aliye juu mbinguni.
Baba ya watu gani?
Yetu sisi.
Na Yesu pia anamuita nani?
Yesu, ona.
Ngoja tulia.
Kwanza inapaswa tujue Yesu ni nani.
Kabla tutakuja kwa Yesu ni nani? Yesu anapoomba anasema baba yetu aliyoko wapi?
Baba yetu aliye juu mbinguni.
Na sisi tukitaka kuomba tunaambiwa tuseme baba yetu aliye Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, yeye ni baba yako na Yesu pia ni baba ya
mbinguni bado.
Baba yake.
Baba, nataka ni wajibu ya kwamba baba ni nani. Baba inamaanisha source ama provider. Mtu kuita mtu yule mwingine baba, mtoto wako kukuita baba, sio lazima ikuwe ni kwa njia ya heshima, lakini baba inamaanisha huyu ana provide, yeye ndio anampa kile kitu ambacho anahitaji.
Ndio.
Saizi ukichukua mtoto pale barabarani, hata kama haujamzaa na uprovide kila kitu inatakikana, anapaswa kukuita baba. Kwa hivyo baba sio jina ya heshima, lakini baba inamaanisha the source,
The source.
mwanzo ama the mtu mwenye anakusustain, anakukidhi. Unaelewa? Anakukidhi kama ni mahitaji yako na kila kitu.
Na maana ingine ni Mungu ama ni Baba.
Mungu ako na majina mengi. Hiyo ni kitu cha kwanza inafaa tujue. Mungu ako na majina mengi. Mungu ana jina moja.
Majina ya Mungu ni ngapi?
Majina ya Mungu yale ambayo najua, Jehova Jireh bado ni Mungu. El Shaddai bado pia ni Mungu. Shama bado ni Mungu.
Iko wapi kwa Biblia?
Rohi pia bado ni Mungu.
Iko wapi kwa Biblia?
Haya, hata ukisoma katika kitabu cha soma Genesis.
Nataka ututoke.
Soma Genesis utapata El Shaddai, El Shaddai, hizo majina kuna ziko pale Genesis.
Umesema Jehova Jire, Jehova El Shaddai,
Pia Exodus inamuita, pia Exodus, pia Exodus inakuja inamuita El Shaddai.
Genesis ndio mwanzo.
Genesis ndio mwanzo.
Aya ngapi ngapi?
Ngapi?
Hapana, sijajua bado verse yenyewe exactly.
Sasa wewe unatoa vitu
Afadhali useme ni vizuri.
But it is si umepitia, no, si umepitia Biblia.
unatoa vitu hata hujui.
Actually I cannot quote the exact chapter, but in the book of Genesis iko kitabu ambacho Yesu ameitwa. Haya, kuna pale mpaka pia
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, pastor. Si wewe unamwamini Yesu?
sana.
Si wewe ni mfuasi wa Yesu? Yesu alifundisha jina gani Mungu aitwe kwa wanafunzi?
Kwa wanafunzi wake wakati alikuwa anafundisha kuomba, aliwaambia Baba yetu uliye juu mbinguni.
Hakuna jina lingine aliwapatia?
Hiyo ndio aliwapatia.
Hakuna jina lingine aliwapatia?
Actually mimi nimesema Mungu ako na majina mengi, na sisi wakati tunaomba tunaruhusa kuita Mungu majina mengi.
Genesis 17 verse 1.
El Shaddai, ya? Genesis 17 verse 1.
El Shaddai ni sifa hizo.
Sio sifa, ni jina.
Hizo sio jina, ni sifa.
Ni jina. Lakini ni vizuri kama anajibu, ni vizuri kama anajibu. Sababu verse unaweza ukakosa kujua the exact verse, but iko in the Bible.
Ndio tunaendelea.
17 verse 1. 17 verse 1. Hii ndio mwanzo. Haya.
Mwanzo.
Hiyo ni swali ya huyo.
Alikuwa anamsaidia huyu.
Alikuwa anasaidia ndio kupata verse.
Inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 60 na kwenda na kwenda na kenda, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye uenda mbele yangu ukiwa mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Andiko imeisha. Alshadai iko wapi?
Kwa nini kwa mbona hiyo ni ya Kiswahili, fashion ya English? Kama amekosa jibu tunampa huyo atoe hiyo.
Hiyo Alshadai hakuna.
Hapana, lakini iko katika kitabu
El Shaddai hatujaiona.
Sababu nyinyi ni wasomi wa Biblia, najua mnajua ya kwamba
Ngoja kidogo. Si wewe ndio msomi zaidi kuliko sisi?
hakuna mtu amekuja kwa ajili msomi kuliko mwingine. Umekuja nimekuuliza swali sababu wewe ni mchambuzi, nimekuuliza swali ndio maana tulikuwa tunajadiliana.
Kwa sababu wewe ndio unaisomaga sana. Sasa okay, kwa hivyo swali hiyo tuachie hapo.
Ni mjadala, unaelewa? Ni mjadala. Sio swali hiyo tuachie hapo, lakini liko linaendelea. Tulikuwa tunaongelea kwa topiki yetu.
Inaendelea. Naam.
Sababu kuna ile disapproval ya kuonesha ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Na ndio maana mimi nilitaka niseme kwamba Yesu kwanza lazima tujue Yesu mwenyewe ni nani. Sababu hata kama tuna argue yeye Yesu ni mwana wa Mungu si mwana wa Mungu.
Aya, ni nani Yesu?
Unajua mimi vile nimesoma maandiko vile naelewa, Jesus Christ is the only son of the living God. Sisi Wakristo kwa nini tunaitwa wana wa Mungu? Tunaitwa wana wa Mungu, sio kila Mkristo anaitwa mwana wa Mungu. Yule anayeamini ndani ya Kristo ndio anazaliwa tena, anaitwa mwana. Kuzaliwa ndani ya wakati unaamini kwa Kristo unakuwa umezaliwa tena. Kwa hivyo usione Mkristo yote, kuna wale Wakristo ambao hawaamini Yesu. Kwa hivyo Mkristo ambaye haamini Yesu si mwana wa Mungu. Yule ambaye anakuwa mwana, unapewa certificate ya kuitwa mwana wa Mungu baada ya kuamini ndani ya Kristo, ndio unazaliwa kuwa mtoto wa ufalme.
Kwa hivyo unasema Mungu ako na mtoto mmoja peke yake.
Mungu ako na mtoto ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Na tukipata mwingine itakuwaje?
Hapana, hakuna mwingine, tunajua ni Kristo peke yake.
Ndio nauliza tu kwa sababu umesema Yesu ndio mwana wa Mungu peke yake. Je, kwa Biblia tukipata mwingine itakuwaje?
Itakuwa ni sawa sababu amepatikana. Mimi naweza taka nimjue leo.
Imepatikana. Lakini watakuwa sasa ni wangapi?
Hawezi kuwa wawili, ni Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake. Msomaji uko hapo?
Nipo baba.
4:22 kitabu cha Kutoka.
4:22. Mambo ni ya Kutoka.
Exodus.
4:22 inasema, nawe umwambie Farao Bwana asema hivi. Wewe hebu toa huyu jamaa hapa. Inasema
Ama nibadilisha 31:9 Yeremia. Hiyo ndio mzuri zaidi.
lakini niko nayo tayari.
Tutarudi huko baadaye. Twende 31.
Haya, Yeremia nishike hivi.
Twende 31 31:9 Yeremia.
Yeremia
Hiyo ndio mzuri zaidi.
31:9 mambo ya Yeremia. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajukwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu nani?
Ibrahimu bwana.
Haya, fungua Ibrania 1.
Ngoja kwanza, hatushindani kwanza.
Hatushindani. Tunaelezana.
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu nani? Ndio mimi nasema mzaliwa wa kwanza wa Mungu tumepata ni nani?
Yesu Kristo.
Na hapa inasema ni nani?
Wa kwanza.
Kulingana na maandiko
Hebu rudia tena labda hakusikia.
Sibishe.
Inasema 31:9, mambo ni ya Yeremia.
Sema huku.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajukwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Je, mchungaji, hiyo sanduku hiyo andiko ni ya urongo ama ni ya kweli?
imeandika kwa Biblia ni ukweli. Ndio pa maana
Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza inasema ni nani?
nataka tufungue maandiko tutajua.
Unataka. Zungumzia hii andiko.
Na kwanza ujibu hiyo alafu twende yako.
Okay.
Nitasoma.
Biblia yako inasema ya kwamba
Si yangu.
Ni ya Wakristo.
Biblia ni ya kusomwa.
ni Efraimu kulingana na nyinyi.
Fungua yako.
Si kulingana na sisi, kulingana na Biblia.
Haya, ni Efraimu.
Naomba wewe uko na Biblia?
Sawa, ni Efraimu.
Fungua kwa simu kwa sababu unasema hii ni yetu.
Ni Efraimu. Ni Efraimu. Hiyo inasema ni Efraimu. Biblia inasema fungua Ibrania 1.
Unataka tuende gani? Waibrania ngapi?
1.
Moja ngapi?
Fungua Ibrania 1.
1-1.
1:1 inatosha.
Haya.
Mambo ni ya Wahebrania. Ngoja nifungue mwalimu. Wahebrania 1:1. Haya sawa, utafungua tu Wahebrania. Tunaelekea kwa Wahebrania 1:1. Hii waraka wa Wahebrania.
Aha.
Inasema Ali kidogo hiyo kamera kidogo songeni. Inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Aha. Aha.
Yeye kwa kuwa ni mngao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Aha. Aha.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Nani huyo?
Hatujui.
Paulo.
Ngoja kidogo, mchungaji mbona anatoroka? Mchungaji anatoroka.
Hatujui nani
Mchungaji anakimbia.
Ni nani huyo?
amesema ni Yesu.
Sijakimbia, no.
Mchungaji anakimbia.
Mimi si nimekupea maandiko.
Andiko imesomwa, umesikia jina la mtu hapo? Mchungaji, naongea na wewe.
Kweli hapa.
Naongea na wewe. Andiko limesomwa, umesikia jina la mtu hapo?
Wacha nieleze sababu ni mimi nimepeana hiyo verse.
Eleza.
Haya, eleza.
Amesema ya kwamba kupitia kwake alivifanya vitu vyote. Ya kizungu ninaongea vizuri sana.
Nani huyo?
That through him everything was created. Jesus Christ now.
Haijatajwa.
Biblia imesema usiongeze.
Haijatajwa. Hii haijatajwa.
It is three.
Biblia inasema usiongeze na usipunguze.
Sasa upande wenu mnaona ni nani? Sababu mimi najua ni Kristo.
Hatuoni,
Sisi hatujui ni nani.
Tunajua ni nani hapo.
Hatujua ni nani hapo.
hatuoni wala hatujui ni nani.
Haya.
Wala hataki kuweka jina ambaye kitu ambaye hakiko.
Sasa niulize, Waibrania iliandikwa na nani?
Iliandikwa hizo ni vitabu za Paulo.
Paulo akiwa mtume wa nani?
Paulo
Paulo, labda tuambie alikuwa mtume wa nani?
sisi tunajua hajawahi kuwa mtume.
Kwa andiko. Mchungaji ndio huyo amekimbia.
Sio kukimbia.
Mchungaji.
Mchungaji anaenda ukimbia tu.
Naona unajua ni
Hapa ndo tunachambua
Akuuliza aje?
vizuri tujue ukweli.
Subiri, subiri mzee. Subiri. Mzee amekuuliza aje? Hayo maneno umeyatoa.
kidogo kidogo.
Nani anaongea kwanza?
Haya maneno ni waraka wa Paulo kwa Waibrania.
Subiri, waraka ni nini?
Ni barua.
Barua.
Wewe ukisoma barua ya watu una adabu una.
Nauliza
Jibu swali lenye nakuuliza, ukisoma waraka wa mtu una adabu huna.
wakati unasoma Quran ya mnani barua ya mtu una adabu una?
Na hakuna mahali Qurani ni barua. Qurani ni nini unajua?
Haya, Biblia hii wakati umeniuliza naye Jeremiah na ni barua ya mtu una adabu una?
Jeremiah si barua. Huo ni nabii.
Yeremia si barua.
Huo ni nabii.
Ni nini?
Na hakuna mahali imesema ni
Sasa sikiza.
Barua. Hii ni barua ya Warumi kwa Warumi.
Biblia si ni moja. Biblia si ni moja, usigawanye maandiko.
Biblia ni ngapi?
God is the same yesterday, today and forever. Hakuna Mungu wa Jeremiah na Mungu wa Paulo. Mungu ni yule tangu jana, leo na hata milele na habadiliki.
Ngoja kidogo, na ngojeni kidogo.
Habadiliki.
Unajua tunapotea katika mada pahali tulikuwa.
Haya, ngoja ali kidogo. Mada tunaenda
Tulikuwa tunaongea mwana wa Mungu. Tukapata kuna mwana wa kwanza katika Biblia ambaye anaitwa Efraimu. Na ukakubali ama umekataa?
Nimekataa.
Umekataa. Kwa hivyo mchungaji amekataa Biblia, andiko la Yeremia 30 1:9 ambayo imesema ya kwamba Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Nimekujibu kabla. Sasa tusiende mbio, wacha niwajibu swali lenu vizuri.
Ehe, jibu.
Kabla wacha nimalize kwanza kujibu hiki. Kabla tukuje hapa pa Jeremiah kuandika ama kuandika Bible ama unabii wake. Kitu ambacho tunafaa kujua kwanza, tunapata kwamba kulikuwa na mwana ambaye kupitia kwake vitu vyote na dunia mzima iliumbwa, ambaye ni nani? Yesu.
Yesu ndio aliumba dunia.
Kupitia Yesu. Sasa wacha nikueleze Yesu ni nani, kama mjaelewa Yesu.
Ah, tueleze.
Jesus Christ is the word of God that manifested in flesh. That is who Jesus is.
Kwa hivyo yeye ni nani?
Yesu ni neno la Mungu ambalo lilikuja likazaliwa kwa damu na nyama.
Ehe.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Fungua kitabu cha Yohana 1:1.
Haya, soma.
Fungua kitabu cha Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu.
Aha, sawa.
Hiyo ni paraphrase.
Sawa.
Anajua.
Sasa unataka unataka.
Haya, soma, soma, soma.
Shika ustadhi.
Asema.
Ikibadilika utanikosoa.
Soma hapo.
Ikibadilika unikosoe.
Nataka tujue kwanza Yesu ni nani, sababu tunabishana Yesu sio ni mwanzo.
Wewe umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa saizi amekuwa neno.
Haya, sawa. Wacha yeye tuende tu.
Haya.
Saizi ni neno, si mwana.
Haya.
1:1.
Haya, sikiza sasa ndio nasoma. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Basi wacha hapa sasa, fungua sasa Hebrews 1:1. Sasa ndio muelewe kenye nawaambia.
Tafsiri Hebrews tutaenda.
Ukuje Tufanye process.
Maliza kwanza hii. Maliza hii kwanza, maliza kwanza hii.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Nalo neno lilikuwa na Mungu. Naye Mungu alikuwa ni nini?
Si wewe useme.
Si useme?
Haya, sasa na kupitia ndio niko nasema sasa, sikiza.
Tuambie hapa ndio watu wanataka kusikia, wanataka kusikia hao wote wanataka kusikia.
Ndio maana sasa wakati Ibrania umeambiwa kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, naye Mungu mwenyewe alikuwa na neno. Na kitabu cha Waebrania 1:1 inakuja kusema namna gani? Kupitia yeye ambaye ni neno aliviumba vyote. Kwa hivyo je, huyu neno alikuwa kuja kama ni nani? Kristo. Ndio maana nimekuambia Jesus is the Word.
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Kidogo utakata hiyo haya.
Kwa hivyo neno ni nani?
Neno ni Kristo.
Kwa hivyo neno ni nani?
Neno ni Kristo.
Haya, 14:24 Yohana.
14:24.
John 14:24.
Mchungaji amesema Yesu ndiyo neno. Hebu tuulize kwa maandiko, je, Yesu we ni neno?
14:24 inasema. Ehe. Haya, sikiza mchungaji. Mtu asiyenipenda yeye hushika maneno ya hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Sikiza. Bali Kumbe mchungaji ametuambia Yesu ndiyo neno. Na Yesu anasema ile neno mnalolisikia silo langu bali ni la nani?
La Mungu aliyemtuma.
Aliyenipeleka.
Na wao walikuwa wametuambia Yesu ni Yesu, neno ni la nani?
Iko namna hii. Yesu ndiye neno.
Na Yesu anatuambia hiyo neno ni la nani?
Ni la Mungu ambaye ni baba yake.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Sio neno.
Na sasa sikiza, kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watatu hawatengani.
Andiko, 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 andiko.
Andiko.
Ngoja kidogo.
Watatu hawatengani.
Hapo umeenda
Ukisema kitu, ngoja kidogo. Ukisema kitu unatoa ushahidi. Umesema kuna Mungu Baba,
Mwana
Mwana,
Mungu Mwana. Hebu toa hiyo andiko inasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho kwa Biblia.
na Mungu Mwana.
unalijua ama haulijui?
Sijui.
Wacha ukatafutiwe pale, mtafutie ile jina God the Father, the Son and the Holy
Haya.
Wewe uko kivyako.
Spirit.
Toa andiko.
Tuko naye huyu, hayuko kivyake.
Mko naye.
Huyu ndio mchambuzi wake.
Tafutie God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu Roho. 28 18.
Mtafutie
8.
18 19.
Najua hakuna mahali ingine unaenda.
28.
18 19.
Matthew 28.
Mtafutie.
18 18 19.
Haya.
Toa andiko namna hiyo kama msomi.
Mungu Baba, Mungu Mwana.
Mungu Mwana, Mungu Roho. Na wagithomo
Haya.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Aha.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, sio Mungu Baba, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mchungaji amesema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Umelipata? Aha. Mtakatifu lakini
Na andiko, ngoja kidogo.
Na ile andiko umetoa inasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho.